Akizungumza kwa niaba ya familia, mjomba wa marehemu Baraka Hamza kwenye shughuli ya ndugu jamaa na marafiki kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa marehemu Bi Amina na kuusafirisha hadi nyumbani kwao jijini Dodoma kwa ajili ya mazishi, amesema familia inatamani kuona haki inatendeka.
Serikali ya hapa Geita naiomba sana ifuatilie huyu mtu ili walahu aweze kuonekana kwa haraka sana, ili tuweze kujua ni nini chanzo, kwa sababu sisi ndo ndugu lakini maamuzi aliyochukua si sahihi, sababu ngazi za chini zipo mpaka ngazi za juu zipo, lakini kitendo alichokichukulia pamoja na majirani nimekuta hapa, kwa kweli kitendo ambacho kimenikera.
Baada ya kutoa heshima zao za mwisho, baadhi ya viongozi ngazi ya serikali waliomba wanandoa kufanya suluhu mapema migogoro inapotokea, kwani inadaiwa wanandoa hao walikuwa na migogoro ya kifamilia.
Akina mama najua mna moyo mgumu sana, lakini tufikie hatua na nyinyi msiwe watu wakuwa wapole mno mpaka kufikia hatua mtu analala hivi. Ndoa sio lazima. Ndoa ikileta shida ni vyema mwachane kuliko mtu abaka amekufa mmoja mwingine anakimbia. Ni nafuu ndoa ife, lakini muwe salama.
Niendelee kuwaomba wanaume wenzangu, ukipata tatizo na mke wako, kuna viongozi wa mtaa, kuna viongozi wa chama, kuna polisi. Usichukue hatua mkononi, yapelekeni huko yakasawazishwe vizuri. Baba hayupo, mama kafa, au watoto sasa wanafanyaje? Kwa hiyo inaleta uchungu sana.
Kutoka mkoani Geita, Ester Sumira, Azam News.